Roma Mkatoliki ameamua kuwachana wabongo ambao wamekuwa wakimbeza Diamond Platnumz na mafanikio yake. So ameandika hii kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, kupitia akaunti yake mwenyewe. Hapa kuna tweet inayosomeka kwamba sema wabongo noma, mwanetu Mwambino kuna matukio alikuwa akiyafanya raia zilimsagia kunguni zikimsema hana kibunda, utasikia kavaa saa feki, hana mchele wa kununua OG, mara kanunua pira second hand, hana hela. Juzi Breezy kacheza mua wake, raia wanakuambia Chris hajaucheza kwa kupenda, ni Bigi kamlipa hela ndefu. He, ghafla. Yani raia wale wale waliomsema mwanetu hana kibunda leo wamepiga U-turn la Shekilango pale, wanakuambia kamlipa Brown, wanasahau kama walisema hana mpunga. Yani wabongo hamueleweki, mnataka nini? Mwanetu kajipata, tusimkunjie. Someni Yohana 2:9 mpaka 11. Yani Yohana 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Kwenye sehemu ya comments hapa watu wengi sana wamekuja ku react kutokana na hiki ambacho Roma kakiandika. Huyu anaitwa Best Daddy ameandika, kwa utafiti wangu hasa hapa Twitter watu wanapenda sana underdogs, ila ukifanikiwa basi wanawaza kukusagia kunguni. Yani ukiwa bado chini watakusifu, watakunyanyua, ila ukishafika juu basi watatafuta njia ya kukushusha tena. Tunapenda mafanikio, tunachukia waliofanikiwa. Roma akamwambia sio Twitter tu, ni nature ya duniani kote au sehemu kubwa ya wanadamu. Bahati bukuku, unapoianza safari wanakutia moyo. Mwingine ameandika sawa kaka, ila unajua ngoma 5 za wakazi. Roma akamwambia hii waniue tu, sifikishi hata 3. Du haya. Mwingine kaandika Diamond ni next level kwa sasa, ni msanii tajiri na ni boss, so tumchukulie kama tunavyowakubali wakina Wizkid, Davido, Asake na wengine, tayari kafika level hizo, na hakuna msanii kwa sasa hapa nyumbani wa kufika level zake. Chuki ziishe, tumsupport jamaa na wasanii wengine wajifunze. Roma akaja kujibu hapa, mimi mpe sifa na pongezi na credits zake anazostahili, but make sure usiwavue au kuwasema vibaya wengine au kuwadogosha. Hapo tu nadhani ndio wengi wanapokosea. Unakuta mtu anatoa credits vizuri tu, ila mwishoni anaharibu, anamaliza kwa kusema hivi visanii vingine bado vina safari ndefu. Hii haiko sawa. So ndio hivyo, comments ni nyingi sana, lakini hizo ni baadhi ya comments ambazo nimezipitia kwenye hii tweet ya Roma Mkatoliki ambayo ameishare kwenye mtandao wa X kupitia akaunti yake mwenyewe, akiwasema wabongo ambao walikuwa wanamponda Diamond Platnumz kipindi hicho kwamba hana hela, akinunua saa atasema saa fake, hana hela ya kununua OG. Lakini leo hii Chris Brown anafanya challenge ya Koma Sava, watu wamegeuza tena kwamba jamaa kamlipa hela. Chris hajafanya vile kwa kupenda mwenyewe, au sio? So ndo hivyo wabongo walivyo. Kila unalolifanya haliwezi kuwa jema. Ndio hiki ambacho anakisema Roma kwamba huyu shabiki mwingine alikuja comment hapo kwamba ukiwa huna kitu watakusifu sana, ila ukifanikiwa tu watatafuta namna ya kukuponda ili ushuke. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get with us. We've